Mbu aina ya Anopheles stephensi anahusika na kusambaza vimelea hatari vya Plasmodium vivax. Tangu ugunduzi wake huko Marsabit mwezi wa Disemba mwaka jana, eneo hilo ambalo kwa muda limefahamika kwa maambukizi sufuri ya malaria, katika kipindi cha miezi 6 iliyopita limeripoti angalau visa 100 kwa mwezi, na huenda maambukizi hayo yanahusika na kuwepo kwa kimelea kipya.
The person who's infected with Plasmodium vivax, the parasite will continue thriving in their body. Therefore, then they will not get healed one faster, or they will not get healed at all, and then which leads to mortality.
Na hivyo kuna haja ya kubadili mikakati ya udhibiti na kulenga maeneo yaliyo na mabuu ya mbu.
It's known to be an urban, peri-urban breeder kind of mosquito species. Cities such as Eldoret, Nairobi, where malaria is low transmission or there is no malaria as such, will start reporting on malaria cases.
Wakati miji inasalia kuwa katika hatari ya kuenea kwa kimelea hiki kipya, kukosekana kwa ufuatiliaji kunaleta changamoto.
Once Anopheles stephensi comes to the city, it means then we will not be able to pick it because there is no active surveillance.
Wataalam wanatoa wito kwa Wizara ya Afya kuanzisha ufuatiliaji katika miji ili kupunguza uwezekano wa mlipuko.
The mosquito, it can easily colonize the city because of a viable climate and the viable conditions of breeding.
Haya yakijiri kaskazini mwa nchi, magharibi pia kuna hatari.
One of the things we've realized is that the mosquitoes that we are in those counties, such as Busia, are resistant. Therefore, if we give them nets which have pyrethroids, then those nets are not working.
Another intervention which is very key that is targeting the pregnant women is the use of IPTP, which stands for Intermittent Prevention Treatment in Pregnancy. And this is where the pregnant women are given an antimalarial drug to prevent them from getting malaria. And this is an intervention that is mainly in the lake endemic region and also in the coast endemic region.
Miongozo ya malaria na mpango mkakati ingali inabuniwa ili kufahamisha afua zitakazotumika za kufaa taifa.
I would like to see more involvement of the community health promoters because that is the first level of care. Then we prevent one transmission of the parasite to other people, and we also prevent these cases from becoming severe.
Katika jitihada za kuimarisha vita dhidi ya malaria, wataalam wanaitaka serikali kuzingatia uvumbuzi, ufuatiliaji na mkakati utakaoongeza ushirikishwaji wa jamii. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.